Soni Bisheri, ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza. Nimekuja huku mwezi wa tatu mwanzoni mwanzoni au katikati, tuseme katikati. Nimekuja huku sikuwa na la hili wala lile. Baada ya kufika hapa ndo nikaja kwenye kanisa hili siku moja, nikaja nikaonana na mtumishi wa Mungu huyu. Nikaingia mle ndani akaniombea, sikuwa hata na kazi. Ile baada ya kuniombea nikapeleka maombi kule Tipa kule, nikapeleka maombi kule Tipa. Baadaye maombi nikaambia kwamba sawa yakapokelewa, lakini sasa nikaambia kwamba nitakuja nifanyiwe interview. Basi nikaja hapo kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia kwamba barua nilizopeleka zimekubaliwa, ila zinatakiwa kufanyiwa nini? Uchunguzi, interview. Baadaye siku hiyo
Lakini umekuja ulikuwa na mashaka, si ndio? Ulikuwa unasema kazi sitaweza kupata kwa sababu nimesema eti kwamba na vigezo lakini kumbe sina vigezo, si ndio?
Siku sitaweza kupata kazi.
Lakini baada ya kuombea nikakwambia hiyo kazi umeshaipata, si ndio?
Nimeshaipata. Niingie humu ndani akaniambia kwamba kazi utakuwa umeshaipata.
Na ulipoenda kule kazi wakasema umekubaliwa.
Na nilipoenda kufanya interview wengine walirudishwa, lakini mimi nilipoingia mle
Na wengine walikuwa na vigezo. Lakini ulikuwa una kigezo hata kimoja.
Nilikuwa kwanza nilikuwa na vyeti cha shule cha form 4 lazima uwe, lakini sikuwa hata na cheti chochote kile.
Ulikuwa na cheti chochote.
Sikuwa na cheti.
Lakini ukapewa kazi wengine akaacha.
Lakini nikapewa kazi.
Hebu mshangilie Bwana makofi. Haijatosha, mshangilie Bwana makofi. Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii. Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii. Kama uko tayari kupokea mshangilie Bwana makofi.
Baada ya kufanya interview wengine wakawa wanarudishwa, mimi baada hapo nikaniambia kwamba tayari paje nafasi ipo. Mpaka sasa niko huko. Namshukuru sana Mungu, maana sikuwa naamini kwamba kweli nitapata au la, lakini nilipokuja hapa akaniombea akaniambia kwamba uwe na imani kwamba utaenda ukapate. Na kweli nilipoenda huko na imani nimeenda. Sasa nipo huko, yani sina wasiwasi, naendelea na kazi.
Unaendelea na kazi. Washakupa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Very simple. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukija hapa ni rahisi tu, labda usio naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshindwa kueleza vizuri. Alipofika alikuwa na mashaka, anasema mimi naona hawatanipokea. Baada ya kumwombea nikamwambia umeshapewa kazi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukiwa bado tupo siku kadhaa, ilikuwa unatakiwa uende Jumatatu, si ndio?
Kwa Jumatatu.
Ilikuwa unatakiwa uende Jumatatu, siku ya Jumapili akakwambia kazi hiyo tayari umeshaipata. Na alipoenda wengine wanarudishwa, lakini ni mdogo mdogo tu kapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio, hakuwa na kigezo chochote.
Haya kwa kweli.
Kigezo kilichompa ni Mungu aliyemtegemea kupitia upako na madhabahu ya kinabii. Ndio maana kazi mpaka leo anayo. Sasa unapenda kuwashauri nini hao?
Yaani napenda kuwashauri kwamba tuwe na imani hapo kuja nyumbani mwa Bwana tuwe waamini. Kila kinachotendeka kuamini.
Amen. Barikiwa sana.
Amina.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mungu.
Sogea hivi.
Ametenda maajabu sana mwaka huu kwangu.
Mbona umesogea sogea hivi?
Nilikuja humu kanisani naona ni mwezi wa 3 mwaka jana. Lakini Mungu amefanya vitu vingi. Lakini mtumishi wa Mungu siku moja tulikuwa hapa akaniambia kwamba mama, unatakiwa kuwa ni mvumilivu. Kuna vitu vinakuja. Cha kwanza kilichokuja ni majaribu. Ikaja mitihani mizito sana kwangu. Nikashangaa kwamba hiki ni nini? Ndio nilichoambiwa na mtumishi au ni vipi? Lakini nini nikakumbuka kwamba niliambiwa na mtumishi kwamba kuna vitu vinakuja, ni lazima niwe mvumilivu. Nikavumilia kwa kweli. Lakini nilipoyapotezea hayo, Kiswahili cha leo kwamba niliyapotezea, Mungu amefanya vitu vya ajabu sana kwangu.
Shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana.
Nilikuwa na mashamba ya kulima mpunga, nilikuwa sijayalima ni miaka mingi, karibia hata 10 hivi. Nilikuwa nakosa mtaji wa kuyalimia. Lakini mwaka huu nimepata mfadhili mmoja, yani mpaka namuogopa Mungu. Mungu wa hapa sio wa kuchezea kwa kweli. Nimepata Mama, usiwe na hofu, tutalima. Jamani, ananitumia 500,000. Nikionana naye ananipa mkononi labda na 300,000, kwenye simu na 500,000. Kilimo cha ajabu cha maajabu kwa kweli. Namshangaa Mungu wa Mahela ni wa ajabu sana. Kwa hiyo yani kwa kweli mpaka sasa hivi mambo yangu yanakwenda vizuri. Pia nilikuwa na nyumba ni ya kawaida tu, nilikuwa natafuta wapangaji.
Subiria kwanza kabla hujaenda kwenye mambo ya nyumba.
Amina.
Hilo shamba hujalima kwa miaka mingapi?
Naona ni 10.
Geuka tu. Hujalima kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10 hujalima shamba.
Sijalilima, nilikuwa nalibabaisha tu, nalima robo heka, nusu heka, lakini mwaka huu nimelima heka 4.
Umelima heka 4. Hebu shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana kwa makofi. Na yote
Nimelima heka 4 na zote zimepandwa kwa kweli, namshangaa Mungu.
shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana kwa makofi.
Kwa kweli
Wakati ule nakwambia ulikuwa kama vile uelewi, ulikuwa kama vile yani
sikuelewa. Uliniambia kwamba kuna vitu vinakuja, uwe mvumilivu.
vinakuja.
Lakini sasa kumbe huwa majaribu nayo yapo karibu. Yanakutisha kabisa kwamba ili ukate tamaa. Lakini mimi nikakumbuka kwamba niliambiwa kuwa mvumilivu, lazima niwe mvumilivu.
Lakini kwambia uwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengine huwa hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea unabii, unabii unafanya kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama asingekuwa tayari kupokea kupitia madhabahu ya kinabii na upako wa kinabii, asingefika hapo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu kupima akaanza kwanza kuachia jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikamwambia uwe mvumilivu. Kuna mambo mazuri yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamba hajalima vizuri kwa miaka 10. Lakini baada ya kuambiwa unabii huo, tayari sasa hivi amelima heka 4 na amepanda heka zote na mambo yanaendelea vizuri. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Lile sasa la mwisho nilikuwa na nyumba yangu ni ya kawaida tu sana. Sasa nimeitangaza siku nyingi kwamba napangisha chumba nani 15,000, lakini sikupata mpangaji. Lakini kutokana na usemi wa mtumishi wa Mungu kwamba kuna vitu vinakuja, sasa hivi nimeipangisha kwa 20,000 badala ya 15.
Shangilie Bwana. Okay.
Kwa
Ulipangisha hiyo nyumba baada ya kutoka wapi?
baada ya kutoka shambani.
Yaani ulikuwa unatoka shambani. Unajua je, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii. Haijatosha, mwambie huu ni upako wa kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ndio maana nikisema Mungu anaenda kukupa pesa, watu wengine wanadhania huwa natania. Nikiongelea pesa naongelea pesa. Mama, ulipofika siku ile, huyo alikwambiaje? Kuna kitu uliniambia kwamba ulipofika tu siku ya kwanza, ile siku akaanza kung'ang'ania, alikuwa anakwambiaje?
Yule nani?
Yule mpangaji.
Kwamba anaitaka nyumba kwa hiyo bei.
Anataka nyumba kwa hiyo bei.
Kwa hiyo bei ya 20.
Siku umefika tu.
Siku tena nikiwa kule kule alinisumbua sana.
Anakusumbua.
Nafika huko tu siku hiyo hiyo anasema mimi nakuja kuingia.
Mshangilie Bwana. Haijatosha, haijatosha. Unaweza ukaona mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Nasema ni zamu yako Bwana kukuinua kama uko tayari. Nasema ni zamu yako kupitia upako wa kinabii. Ni zamu yako Bwana kuinua. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Endelea.
Kwa hiyo sasa mimi ndio hivyo tu, nazidi kusubiri kwa kweli, yapo tu ni mengi yanakuja. Namshukuru sana Mungu. Mungu akubariki sana.
Amebarikiwa sana.
Amina.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kuna muujiza nilipokea Jumapili mbili sasa zimepita. Siku ya Jumapili ndio nilikuwa nimetoka Kahama. Ile Jumapili niliyotoka Shinyanga kwenye likizo nikaja, ndio siku nikakutana na muujiza wangu. Nimefika nikiwa pale kwenye kiti, mtumishi wa Mungu Elia alisema hivi, Mungu anasema na mimi kuna watu wana shida ya kupata usingizi. Wangapi walikuwepo? Akawa amesema kwamba kuna watu wana shida ya kupata usingizi. Hilo Tatizo mimi kwangu lilikuwa kama ni jaribu. Kama ni kuomba nilishaomba, nilishafunga, lakini nilikuwa sipati shida yoyote, ila mimi nilikuwa silali. Yaani watu wakilala mimi huwa naonaga kama sijui ni shida. Yaani sielewi mtu analala vipi. Mimi nilikuwa silali. Yaani mchana kutwa nafanya shughuli zangu zote na usiku nikifika kitandani nikisema nilale sipati usingizi.
Pata usingizi.
Nitachukua Biblia nitasoma, nitaomba, nikimaliza nikijitupa kitandani silali. Kwa hiyo ikitokea kulala naweza nikalala tu dakika 10 au dakika 5 afu basi silali tena. Ndio maisha ambayo nimeendelea kuishi ndani ya miaka kama 5 au 6. Siku moja mume wangu aliniuliza swali akaniambia kwamba wewe nahisi utakuwa ni mchawi.
Mume wako akamwambia wewe nahisi utakuwa ni mchawi.
Akaniambia mimi nahisi wewe utakuwa ni mchawi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia yaani hapa sasa hivi kila ninapolala nikiamka nakukuta yuko macho. Kwa nini hulali? Sasa mimi nikamwambiaje, ili tatizo limekuwa ni tatizo kwangu lakini nimekushirikisha. Nikawa nimemwambia kwamba mimi hili tatizo linanisumbua. Kweli ikifika usiku mimi sipati usingizi. Akanishauri nenda hospitali. Nikamwambia mambo mengine ya kwenda hospitali kweli. Yaani sipati usingizi tu ndio niende hospitali kitu kidogo. Yaani mimi nilikuwa nakichukulia kama ni kitu kidogo. Nikamwambia mimi siendi hospitali. Basi bahati nzuri katika familia yetu kuna madaktari. Mamangu mdogo ni dokta, wakati nimeenda Tanga nikawa nimemueleza mama mdogo. Nikamwambia mama mdogo mimi nina tatizo 1 2 3. Akaniambia unakuwa na mawazo mengi. Nikamwambia mimi sina mawazo. Yaani sina mawazo kusema labda nawaza kuna hakuna. Sasa kwa nini upate usingizi? Kichwa kinauma, kichwa hakiumi. Na usifikiri kwamba nisipolala usiku asubuhi nikiamka nitashindwa kufanya kazi zangu. Nitafanya shughuli zangu zote na nitaenda kazini na nitafundisha watoto. Ila shida nikawa nimeipata. Ikifika kipindi cha kusaisha nasaisha huku nimelala. Yaani mimi usingizi wangu naupata kazini pale nikiwa nasaisha. Nitafundisha kila kitu lakini kwenye kusaisha tu ndio nitalala kama dakika 5 6 ndio usingizi umeisha. Kwa hiyo hali hiyo imenitesa kwa muda, ikafika mahali niliombea nikaliacha. Nikamwambia Mungu najua utashughulika na hili jambo. Yaani si unajua unaweza ukaliombea jambo ukaliombea ukafika mahali ukaona kwamba sio kwamba limeshindikana, ila unamwachia Mungu mwenyewe afanye. Sasa siku ile nilipokuwa nimekaa pale, huyu Elia aliposema kwamba kuna watu wana shida ya usingizi, kama mtakuwa mmeona, mimi nilikuwa wa kwanza kuinuka. Kwa sababu hilo jambo nilikuwa nikimwambia Mungu kila siku kwamba hili jambo mimi kwangu limekuwa ni shida. Hakuna mtu ambaye mchana usiku halali. Mimi kwa nini silali? Yaani sipati usingizi kabisa. Basi nilipokuja kuombewa hapa, nafikiri wengine waliona wakafikiri na act, nilikuwa nasinzia kabisa. Kwanza nilianza kusikia mwili unachoka, unachoka, afu baadaye nasikia kama usingizi mzito.
Lakini ilikuwa baada ya kuambia nini? Kuna kitu nilikwambia. Nikwambia nataka usinzie sasa hivi.
Uliniambia nataka usinzie. Sasa nikawa sikusinzia, lakini ile hatua ya kwanza nikawa nasikia kama nimechoka sana.
Sasa hivi yani usinzie. Kwa sababu umechoka hatua ya kwanza, eh?
Hatua ya pili akasema mimi sitaki uchoke, nataka usinzie. Hatua ya pili nikawa nimesinzia.
Nikamwambia sitaki uchoke, nataka
Nataka usinzie.
usinzie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nikawa nimesinzia kweli, lakini ile hali hata nilipotoka hapo, nilipofika kwenye kiti pale bado nilikuwa nasikia usingizi mzito kweli. Unajua kilichotokea?
Oh, mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Haijatosha, mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii.
Basi nilipofika
Usijamaza, mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Mwambie hatubahatishi. Mwambie tena huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Hatubahatishi.
Hatubahatishi.
Kama unaamini mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi.
pale nikaendelea kusikia tu, yani natamani kwamba ibada iishe tu mimi nilale. Lakini bado nilipotoka pale, nilipofika nyumbani nikawa naendelea tu kumshukuru Mungu. Nilimshukuru sana Mungu. Nikamwambia ni kama nimeanza kulala mchana hivi, basi na mimi na usiku nitalala. Kweli ile siku kesho yake nilichelewa kazini. Yaani nimelala, nimelala. Naamka saa 12, yaani hata sijafanya chochote, hata sikuweza kufagia, hata kufanya nini, ilibidi tu niite bodaboda waniwaishe kazini. Nimefika kazini nasinzia tu.
Kazini siku ya kwanza kazini umechelewa kwenda.
Yaani nimefika mpaka wenzangu wananiambia kwani una nini? Yaani nikikaa nalala tu. Kwa hiyo ile hali ikaniendelea kama wiki nzima. Yaani nasikia, yaani kila ninapokaa nasikia tu kusinzia.
Unasinzia tu.
Namshukuru Mungu kwa kweli hilo tatizo naona kwangu limekwisha. Mungu awabariki.
Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Haijatosha, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengine huwa hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisema tunakuombea hatumaanishi utani. Tukimaanisha tunakuombea, maana tunakuombea. Sasa angalia siku ya kwanza tu baada ya maombi yale kazini alichelewa, alikuwa amesinzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anasema kwa miaka 6 Alikuwa hapati usingizi. Lakini baada ya maombi siku moja tu, ndani ya dakika, Mungu amerejesha na amefanya muujiza tena juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu kama unaamini hilo mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mume wako hajashangaa kwamba sasa hivi unasinzia?
Oh, hajarudi, lakini nategemea Mungu akipenda mwisho mwezi atakuwa amerudi.
Atashangaa maana alikuwa anakuita wewe mchana.
Alikuwa ananiuliza, ananiambia kwa nini hulali? Sasa yani atalala, ataamka, atanikuta.
Mimi nalala lakini wewe hulali.
Yani mimi sio kwamba silali kitandani, nalala tu, lakini sina usingizi. Kwa hiyo ninachofanya, yani akiamka atanikuta labda mimi nasoma neno. Hivi wewe hulali? Akiamka atanikuta mimi naomba. Mimi nikasema mwanzoni nilichukulia kirahisi, nikasemaje labda Mungu anataka anipe nguvu zaidi kwenye maombi. Kwa mimi nilikuwa nimejikita sana kwenye kuomba. Huo usiku naomba sana. Nilikuwa naweza nikaomba hata masaa 5, hata masaa 6. Yaani nyinyi ile Ijumaa mlikuwa mnatangaza kumkesha, mimi nilikuwa si, lakini nilikuwa naweza kukesha mpaka asubuhi. Hata Ijumaa pale nyumbani nimeshajijengea tabia, kila Ijumaa mimi huwa nakesha. Lakini Ijumaa ya juzi nimeshindwa. Nimekesha mpaka sijui saa 4 ile sijui saa 5, nimekuta usingizi umeisha.
Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Mwambie tena huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Na shuleni katika hiyo miaka 6 ulipokuwa unasaisha, ulikuwa unasinzia sana, ulikuwa unasinzia kidogo?
Dakika 5 tu.
Unasinzia dakika 5.
Yaani dakika 5.
Sasa hivi baada ya kuombea ukiwa unasaisha hali inakuwaje?
Sasa hivi nashukuru darasa nilohamia sasa hivi hawasaishi.
Kuna kitu uliniambia ukiwa unasaisha darasani Jumapili iliyopita.
Yaani kipindi hiki ambacho nilikuwa cha siku 2 3 hizi, nilikuwa nikiwapa kazi nikisaisha hivi, yaani lazima nisinzie tena.
Unasinzia.
Lakini kwa kipindi hiki sasa tuko kwenye mitihani. Mimi sasa darasa nalofundisha hatufanyi mitihani.
Amfanyi mtihani.
Tunafundisha tu theory. Kwa hiyo sisinzii sasa.
Kwa sasa hivi usinzii, sasa hivi usinzii tena mchana. Ni usiku tu.
Yaani mchana nasinzia, ni kwa mfano kama hivi nikishamaliza shughuli zangu nisema ngoja nikae hivi sasa nipumzike. Nikikaa tu hivi basi yani naona yani ule uchovu unarudi tena, yani nitafute tu mahali hata nilale.
Unarudi tena. Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako Mungu yuko tayari kutenda kwa ajili yako leo.
Mungu yuko tayari kutenda kwa ajili yako.
Mwambie tena Mungu yuko tayari kutenda kwa ajili yako leo.
Mungu yuko tayari kutenda kwa ajili yako leo.
Kama unaamini hilo mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana. Amen. Unapenda kuambia nini watu wanaokusikiliza sasa hivi?
Mimi napenda kuambia neno hili kwamba kwa kweli tukimwamini Mungu, hata kama jambo lako linachelewa, lakini ujue kwamba siku moja litatoka. Yaani Mungu ataliweka wazi.
Amen.
Yaani hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Huenda kwamba lingine usiliona kwamba unaombewa leo kalipata leo, lakini unaendelea kukaa kumwamini Mungu, iko siku litafunguka tu.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie.
Kwa jina naitwa Mama Jennifer Mremi. Mimi naomba napenda nimshukuru Mungu kwamba nilikuwa siwezi kuomba. Yaani mimi huwa naomba kidogo tu au hata maneno mawili tu najisikia kama kuchoka hivi naenda kulala. Au saa nyingine siombi kabisa, natamka kwamba sadaka zangu ziinuke zinitetee. Naenda zangu kulala. Alafu nikilala, nalala usingizi mzito kiasi kwamba hata watu wakija hapo nyumbani kwangu, hata kama ni wezi, hata kama ni watu gani, mimi huwa siwasikii. Nikamweleza mtumishi wa Mungu Nabii Elia, akaniombea. Baada ya maombezi, nina wiki 2 sasa hivi nikiomba ninaweza kuomba ile ya kung'ang'ana. Yaani nang'ang'ana, nang'ang'ana, nang'ang'ana haswa yani. Hata nusu saa, dakika 45, jambo ambalo mimi nilikuwa siliwezi. Hivyo sasa hii ya kung'ang'ana imenisaidia kwamba sasa hivi yani chochote kikigusa mimi nasikia. Namshukuru Mungu kwa maombi haya ya kung'ang'ana. Jana usiku majira ya saa 9 wezi walikuja nyumbani kwangu, lakini Mungu alivyonitetea mimi nikawa, yani ile wanakuja tu wanapita kwa nje, mimi nikawaona. Na nilivyowaona nikapata ujasiri wa kuwasemesha. Nikawauliza, nyie mnatafuta nini huko? Mmoja kati ya wao akanijibu, sisi tunatafuta njia ya kupita. Mimi nikawauliza, mbona huku hamna njia? Sasa wakati mimi nawauliza mbona huku hamna njia, na wenyewe wakawa wameondoka kwa sababu tayari wameshajua kwamba mimi niko macho na nimeshawashtukia.
Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Mwambie jirani yako huu ni upako wa kinabii.
Huu ni upako wa kinabii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua watu wengi wanadhania kwamba Mungu hawajui. Jumapili iliyopita ulikuja, si ndio?